Mkurugenzi wa timu ya madaktari wa China ndugu Yang Xiaodong amesema kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar wamefanikiwa kutoa huduma hizo, jambo ambalo limesaidia kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Ameeleza kuwa katika kipindi hicho wamefanikiwa kuanzisha vituo na mifumo mbalimbali yenye lengo la kurahisisha huduma za matibabu visiwani humu.
过去的55年当中呢，我们这个桑给巴尔就驻原桑给巴尔医疗队已经服务了700万桑给巴尔人民，手术量呢已经是达到几十万。另外的话，最重要就是我们提高了当地这个纳兹博加医院的医疗水平。
Daktari wa tiba ya chuku ya Kichina ndugu John Han amesifu ushirikiano wanaopata kutoka kwa madaktari wazawa, jambo ambalo linawasaidia katika kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
周涵，是来自耳鼻喉科的医生，在这里工作已经有3个多月时间了。在这里耳鼻喉科的病人是很多的，病种也很丰富，主要有颈部感染、颈部的各种肿块和肿瘤，还有中耳疾病等等。
Wakizungumzia ubora wanaozipata kutoka kwa madaktari wa Kichina, wagonjwa wa hospitali ya Mnazi Mmoja wamesema madaktari hao wamekuwa msaada mkubwa katika kutatua matatizo ya kiafya kwa wagonjwa wanaofika hospitalini hapo.
Tatizo la stroke ya mkono, mkono wangu ulikuwa hauna nguvu, nikapata stroke, nikapata ushauri kuja kufanya shindano za acupuncture hapa. Nikakutana na madaktari wa Kichina, nikawaelezea tatizo langu liko wapi, na kusema kweli tangu walipoanza kunifanyia huduma hali yangu inatengemaa vizuri. Kwanza na wasifu, kwanza hawabagui mgonjwa, wagonjwa wote kwa usawa, wala hawaoni tabu. Mgonjwa anakuja, watu wengine wamechafuka, lakini hawachagui, wanahudumia wagonjwa vizuri. Kusema kweli tunawashukuru kwa kujitolea kwao.
Nikiripoti ni Hassan Yahya, ZBC.